Mimi usije ukafikiria hilo jambo. Mimi kabla sijaokoka nilikuwa mcheza dansi, nilikuwa mcheza disco. Tunaenda baa, tunacheza, tunapewa shilingi 100, tulikuwa tunaita kangwede, tunapewa zawadi, na tuliona ni faida ya kucheza baani. Mwisho wa siku tukawa walevi. Kwa hiyo usione nipo hapa ninaimba, ninaluka, ninacheza kweli kweli. Ni kwa sababu kuna mahali Bwana amenitoa. Kuna mahali huyu Mungu amenitoa. Amen. Na ujana wangu na uendisamu wangu unaweza ukasema huyu jamaa kama kachanganyikiwa vile, lakini hapana. Zamani nilichanganyikiwa, lakini ule mchanganyo Bwana akauondoa. Haleluya. Jioni ya leo imempendeza Mungu ni kushirikishe neno. Tulianza jana, mwinjilisti Salome amesema na wewe, alafu Mungu wiki hii amekupa neema. Yaani utakula, utashiba, utasaza, utabarikiwa kwa viwango vya juu sana. Ni baba wa watoto wanne wa ndoa moja ya Kikristo. Haleluya. Amen. Basi naomba kwa kujitambulisha hivyo nisome neno alafu niseme nini Mungu anataka jioni ya leo nikwambie. Biblia kwenye Injili ya Marko sura ile ya 5 kuanzia mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena, hata minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunja-vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio, alafu akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti akasema, nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese, kwa sababu umemwambia ewe pepo mchafu mtoke huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legio, ni Legioni, kwa kuwa tu wengi. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo mlimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha pepo. Wakilisha pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Akawapa ruhusa wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini. Hebu mchapie Yesu makofi mengi na vigelegele. Jamani, haleluya! Siku ya leo ni siku yetu ya pili, ni ya tatu. Siku ya kwanza tulianza kanisani na siku ya pili leo hapa. Niseme tu kwa wewe ambaye unanisikia pengine hujaweza kufika hapa, uko nyumbani, tumekuletea habari njema, tumekuletea habari ambazo zitaenda kufanya mabadiliko utakapochukua hatua ya kuziamini utakaposikia. Tangu siku ya jana mtumishi wa Mungu amesema na wewe, amesema kwa habari ya huyu Yesu, Yesu Mnazareti. Nisikilize, wakati ninasoma maneno ya Mungu mazuri kwenye kitabu cha Biblia, Biblia inazungumzia mtu mmoja ambaye alikuwa ana mapepo, ambaye alikuwa anasumbuliwa, ambaye alikuwa na mapepo yanayomtesa muda mrefu katika nchi moja ya Wagerasi. Ile nchi ya Wagerasi ni nchi ya kawaida kama nchi ya Morogoro. Ile nchi ya Wagerasi ilikuwa ni nchi ya kawaida ambayo inakalia watu kama jinsi walivyo watu wa Kilimanjaro. Miongoni mwa watu wengi waliokuwa wamekaa ndani ya ule mji wa Wagerasi, huyu mtu alikuwa amepagawa na pepo.
Ninapozungumza neno pepo mchafu, ni zile roho chafu zitokazo kwa shetani ambazo hazionekani, zinaingia ndani ya mtu. Lengo ni kufanya mabadiliko, lengo ni kumvuruga mtu, lengo ni kuachilia mateso ndani ya mwanadamu. Bwana atusaidie. Haleluya. Biblia inasema katika nchi ya Wagerasi, yule mtu ambaye alikuwa anaishi pale alikuwa na familia nzuri, alikuwa na mipango mingi katika maisha yake. Huenda alikuwa na watoto, huenda alikuwa na biashara nzuri, huenda alikuwa na mipango kama mipango ya watu wengi ndani ya mji huu wa Kilimanjaro. Lakini shetani hakupenda mipango yake itimie. Biblia inasema pepo wachafu walipoingia ndani yake walifanya mabadiliko, wakamfanya yule mtu akaondoka kwenye nyumba yake, akakaa mbali na familia yake, akakaa mbali na miradi yake, akakaa mbali na biashara yake, maisha yake yote akawa anaishi makaburini. Haleluya. Bwana asifiwe. Nisikilize nikwambie, toka jana tumekuletea habari za Yesu na tukasema habari za Yesu ni habari njema ambazo Mungu amezipeleka hapa duniani, kwa sababu dunia hii imeharibika, dunia inawayawaya, imeoza, dunia haifai, wanadamu wamebadilika, na mabadiliko yaliyotokea kwa wanadamu sio akili zao. Ziko roho chafu ambazo zimetoka kwa shetani, zimeingia ndani ya watu, zimebadilisha mifumo ya maisha ya wanadamu. Wanadamu wanafanya mambo ya ajabu. Sikiliza, yule mtu alikuwa ni mwanadamu mwenye akili timamu. Pepo lilipoingia, badala ya kukaa ndani, akaanza kukaa makaburini, akaanza kuishi kama msukule. Maana yake ni pepo lilikuwa limekaa ndani. Tunapoongea habari za Yesu, wapo watu wengi wanatudharau, wapo watu wengi wanapuuza, wanaona ni kama vile tumechanganyikiwa vile. Hata tulivyosogea hapa, wapo watu majirani wanasikia, na wengine wanasema hawa ni wapumbavu, ni wajinga, na wengine wanasema dini zimekuwa ni biashara. Viburi vimejaa ndani ya watu, hawataki kuelewa ni nini tunasema na tunamaanisha nini. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana 3:16, na mwinjilisti Salome jana alisema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, Mungu alitupenda wanadamu, ndio maana alisi akaona amtume Yesu, yule Yesu aje hapa duniani ili ujio wake aje afanye mabadiliko juu ya wanadamu waliobadilishwa fikra na mawazo yao.